Imani chanzo chake ni kufanya nini? Eh? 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 Sasa nikwambie kitu. Hauwezi kuamini kitu ambacho Mungu hajasema. Sio kama unanielewa. Hii ndio point yangu kubwa leo. Hauwezi kuamini kitu ambacho Mungu hajasema. Ukiamini nitapata gari na Mungu hajasema upate gari, hiyo sio imani. Ukisema nitapata nyumba na Mungu hajasema upate nyumba, hiyo sio imani. Muulize jirani yako, unayoyaamini ni yale ambayo Mungu amesema au ni yale ambayo umejisemea mwenyewe? Wako watu wanaamini mambo ambayo wamesema wenyewe. Naamini mwaka huu nitajenga. Umesema nitajenga, alafu naamini nitajenga. Kwa hiyo umeamini maneno uliyoyasema mwenyewe. Hapo ndo kuna pointi kubwa sana nataka uelewe. Yaani wako watu mnasubiri majibu ambayo umesema mwenyewe. Eh? Ni kweli umeamini mwaka huu utapata ndege. Ni Mungu amekuambia atakupa ndege mwaka huu? Au umeamini mambo ambayo umeyasema? Sio kama unanielewa. Hapa ndio kuna changamoto kubwa. Wako watu wanaamini lakini wameamini mambo ambayo wameyasema wenyewe. Naamini na kwenda kupona. Ni Mungu amekwambia utapona? Ai, ai, ai. Naamini Mungu aenda kuniinua. Ni Mungu amekwambia atakuinua? Imani ni kuamini mambo ambayo Mungu amesema. Na maombi ni kumwambia Mungu aseme. Sijui kama unanielewa. Tunapoomba tunataka Mungu aseme. Unamwambia Mungu naomba gari, unataka Mungu aseme nimekupa gari. Akishakwambia nimekupa gari, unaacha kuomba gari tena, unaamini gari. Lakini kama Mungu hajakuambia nakupa gari, muombe Mungu gari, usiamini gari. Wako watu mnaamini mambo ambayo itakiwa muombe. Yako mambo unaamini ambayo utakiwa ufanye. Maana umeamini kitu ambacho Mungu hajakuambia. Ukiamua kuamini mambo ambayo Mungu hajakuambia, Mungu afanyi, anakusubiri wewe uliyesema ufanye. Maana siku zote anayetimiza ni aliyesema. Maandiko yanasema aliyeianzisha kazi ndiye atakayemaliza. Ukisema nitapata gari mwaka huu na ukaamini utapata gari, Mungu atakuacha upambane mpaka upate gari mwenyewe. Lakini akikwambia nitakupa gari ukaamini, Mungu atapambana akupe gari ili atimize yale aliyoyasema. Siku zote maneno yanatimizwa na aliyeyasema. Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Kasema naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vyema, maana hayo ndiyo mambo yako, lakini mimi hapa naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kila mtu anatimiza alichokisema. Ukisema jambo wewe utatimiza wewe, akisema jambo Mungu atatimiza jambo Mungu. Tunaomba ili Mungu aseme, afu yeye ndiye atimize kwa jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa ndio anayesema amina peke yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unanielewa? Hapa ndio kuna changamoto ya wengi. Kwamba watu leo wameamini kweli na hawajakosea kuamini. Lakini shida wameamini mambo walioyasema wenyewe. Yaani wenyewe wamesema na wenyewe wameamini. Wakati maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na huwezi kujisikiliza. Maana yake inatakiwa mwingine aseme wewe usikie, na aliyesema ndiye anayetimiza. Mungu anasema naliangalia neno langu nipate. Kwa Bwana akikuahidi atakupa basikeli, yeye atapambana kukupa basikeli, wakati wewe unaamini kupata gari ambalo umeisema mwenyewe. Kwa utaendelea kusubiri gari ambalo umesema mwenyewe, wakati Mungu anapambana kukupa basikeli.
Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili Mungu aseme. Ayayaya. Ukishaona unatamani kupata gari, usiamini kupata gari kwanza, omba upate gari. Alafu Mungu aseme nakupa gari. Na Bwana akisema nakupa gari, yeye ndiye atakayekupa gari. Maana yeye ndiye aliyesema, aliyesema ndiye atakayetimiza. Nasema leo kwa jina la Bwana majeshi, Baba nisaidie niwe salama. Baba nisaidie nipone. Baba nisaidie niinuke. Baba nisaidie nisonge mbele. Aseme jambo kwenye maisha yangu. Ndio maana maandiko yanasema yule tajiri alipokutana na Yesu akamwambia Yesu, sema neno tu, ukisema utalitimiza mwenyewe. Nataka nikuambie na wewe umekuja mbele za Mungu ufanye nini? Umekuja kuyaamini uliyoyasema au umekuja kuyaamini Mungu anayosema? Mwambie Mungu, sema neno kwenye maisha yangu ili liamini. Hauwezi kuwa na imani kama Bwana hajasema. Hiyo imani umejiamini mwenyewe. Anayenielewa angesema Bwana sema na mimi leo. Sema neno kwenye maisha yangu leo. Sema jambo kwenye maisha yangu leo. Niko tayari kuliamini. Niko tayari kulisubiri. Niko tayari kulishikilia.